Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutokea 254. Kila siku nitakuwa nawapatia habari zake bwana. Tajaribu kupitapita huko kwenye akaunti yake ya Snapchat, tunazidi kuona vitu mbalimbali then na kuwa nawasogezea. And by the way, Tanasha ukiachilia mbali na mwonekano wake bwana mzuri ambao kaweza kuposti, Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi ni mtu fulani hivi ambaye kiujumla maisha yake ameyakabidhi sana kwa Mwenyezi Mungu. Kiujumla maisha yake kayakabidhi sana kwa Mwenyezi Mungu. Kuna vitu mbalimbali ambavyo anakuwa anaviandika kupitia akaunti yake ya Snapchat. Anaonesha kabisa kuwa dini ipo. Ni Tanasha alibadili dini by the way. Alikuwa ni Mkristo lakini baada ya kubadilisha, inavyoonekana hakubadilisha tu kuegesha, hakubadilisha tu kufata mkumbo, no, au hakubadilisha kwa maslahi fulani kwamba bwana labda anataka kuolewa na Diamond Platnumz basi akaamua kubadilisha dini. Alibadilisha kutokana na kwa mujibu wake kwamba alikuwa anatamani kuingia katika dini ya Kiislamu hata kabla hajawa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Alikuwa akifuatilia hiyo dini. Kwa hiyo maana yake Diamond Platnumz pia akawa ni moja kichocheo ambacho kilimfanya Tanasha Donna Oketch akaamua kuingia moja kwa moja. Unaona bwana. Kwa hiyo anaonekana anaipenda dini yake na mpaka anawazidi hata sometime wale ambao walizaliwa wapo kwenye hiyo dini. Unaona bwana, walizaliwa kwenye hiyo dini. Huyu ni mtu ambaye ameingia wa ukubwani, lakini ndo hivyo, ni mtu ambaye kiukweli imani yake ipo sana. Ameweka sana kwa Mwenyezi Mungu na ni kitu ambacho ni kizuri sana. Huwezi ukaishishi tu kama punda, hata punda unakuta anategemea Mwenyezi Mungu, au sio? Ya, kwa hiyo amekuwa mara nyingi akiandika vitu mbalimbali kupitia akaunti yake ya Snapchat. Vitu mbalimbali na kuonesha kwamba yeye bwana amejikabidhi sana kwa Mwenyezi Mungu. So Tanasha amepost hiyo picha, naona hapa maoni ya watu ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu hapa kaja tu akasema Gorgeous Donna, kwa sababu kwamba you look so great, Tanasha, Mama NJ boss lady. Huyu akaja akasema Donna Dangote, Mama Nasibu Junior, mbegu safi. Huyu akaja akasema amazing Donna, mke halali wa Simba Rama Simba Dangote. Huyu akaja akasema so nice, so cute. Mwingine akaja akasema kwamba lo, I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Donna go baby girl. Akaja akasema haki tumemisi sana Mama NJ kwenye muziki. By the way, watu wengi sana wanakuwa wanatamani Tanasha Donna Oketch aweze kurudi kwenye muziki. Huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful Mama NJ, baby girl, keep it up. No one can let you down. Okay. Yeye akaja akasema love you darling Donna, chombo ya Mondi. Yeye akaja akasema kwamba ila hapa wa Kigoma alipata chombo ese. Sijui ilikuwa kwa vipi, nani alimroga mpaka akawa amemwacha mwanadada mrembo kama huyo. Yeye akaja akasema kwamba you giving Mama NJ some dollar. Okay. Yeye akaja akasema kwamba we love you Madam Boss our queen. Rudi mama mjengoni kwa kaka Mondi. Kwa sababu kwamba missment hadi tumeboreka. Leo akaja akasema let our girl be Tanasha Donna Oketch, I'm with you whenever you go I will go. Mwingine akaja akasema pia kwamba she is one in a million. Love you Donna, hauna kierere. Yeye akaja akasema kwamba umepotelea wapi Mama NJ? You are so adorable mchumba, huna baya. Yakaja akasema pia kwamba you look so cute, amazing Tanasha Donna Oketch. Naona bwana. Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, our queen will be back soon. Yakaja akasema pia kwamba don't say soon cause the fans have given up. Have given up. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba we are tired Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema extra gorgeous. She is too quiet. Sasa kwamba hope she's okay. Kwa sababu kwamba gorgeous, gorgeous queen. Okay. Yeah, pengine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch cuteness. Akaja akasema the decision maker. Tanasha Donna Oketch, you are so queen, miss you girl. Sasa kwamba we are waiting our beautiful queen. So cute Mama NJ. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema keep it up Mama NJ, we love you so much. Okay. Akaja akasema kwamba the queen Tanasha Donna Oketch. Akaja akasema cute in short hair. Mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful. Okay, baby doll. Akaja akasema hottest. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba the gorgeous queen, stunning, our stunning queen, looking so beautiful, but work on your lips, she's so hot. Mama NJ looks so beautiful like una miaka 15. Okay. Akaja akasema pia kwamba her smile is what I would like to see. Mwingine pia akaja akasema you are so cute. Hapa watu wanamsifia tu Tanasha. Akaja akasema pia kwamba you are so beautiful young lady. Anasema kwamba my pure advice is stick to your path and do good to your son. Unaona bwana, anasema kwamba teach him values of sharing is caring. Teach him to say please, sorry, thank you, excuse me. Unaona bwana, anasema kwamba this your lives, kwamba this your life's golden rules. The rest commit your works to God and he shall establish you. So kwamba always remember, you are not in competition with anyone. It's your script, write it, live it and enjoy it.